Mungu ni uzima wa milele. Hivyo sisi wajua tutaishi milele na milele. Bwana asifiwe. Basi nakukaribisha mtu wa Misri, sogea mahali hapa. Hii neema jioni ya leo iko kwa ajili yako. Naomba kama una Biblia, chukua Biblia yako, twende pamoja. Neno la Mungu jioni ya leo natoka Waebrania 10 mstari wa 16 hadi 20. Ninaomba twende pamoja kabisa, na ninakuazima masikio hayo ni ya Mungu. Hebu sikiliza ujumbe wa Mungu jioni ya leo. Mungu ananena nini na wewe? Maana huu ujumbe uko kwa ajili yako na mimi pia. Bwana sifiwe. Basi utangulizi wa ujumbe ni kwamba sheria za Bwana ziwe ndani ya moyo wako. Sheria za Bwana ziwe ndani ya moyo wako, aisa moyo wangu. Wote tuwe na sheria za Bwana ndani ya mioyo yetu. Amen. Basi nitasoma kama ilivyoandikwa. Waebrania 10 mstari wa 16 hadi 20. Hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Bwana sifiwe. Haleluya. Tunaona neno la Mungu linasema hili ni agano, kwa maana ninaomba tuende pamoja kabisa, maana najua ipo neema jioni ya leo. Mungu analo kusudi juu yako wewe. Neno la Mungu linasema hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia kwa mwili na damu yake. Bwana sifiwe. Agano tulionalo ni agano ambalo Bwana ameagana nasi. Tulio katika Bwana tunalo agano jipya na Bwana ambalo ameandika ndani ya mioyo yetu sheria zake. Nia zetu zimemgeukia yeye. Tulio katika Bwana tuko katika agano jipya, agano jingine tofauti. Lile agano limefanya ndani ya mioyo yetu kuwa na sheria ya Mungu. Nia zetu zimemgeukia Mungu, maana yake sheria. Bwana sifiwe. Haleluya. Ninaomba tuende pamoja ndugu yangu. Wewe uliyeokoka, wewe uliyemkubali Yesu Bwana na Mwokozi, amefanya agano jipya ndani yetu, amefanya agano jipya ndani mwako. Maana yake ile sheria ya Mungu iko ndani ya moyo wako, iko ndani ya nia yako. Sheria hii tunaishi sisi imo ndani. Ndio maana mtu aliyeokoka hana wasiwasi. Dhambi haiwezekani kukaa ndani mwake, maana mle ndani kuna sheria ya Mungu ndani ya moyo. Katika nia yetu sisi, katika nia na mawazo yetu kuna sheria ya Mungu ambayo inatufanya tuepukane na dhambi. Ndio maana anasema tunaingia katika sehemu ya patakatifu kwa ujasiri. Maana hata kama tuko hapa duniani tunajua ipo siku tutaingia patakatifu. Bwana sifiwe. Wakati mwingine tunasema mimi ninasafiri, mimi naenda mbinguni. Sio kitu cha kawaida ndugu yangu. Ndio maana wewe uweze ukasema haiwezekani bila sheria ya Mungu kuingia ndani mwako. Haiwezekani kuwa na ujasiri. Haiwezekani kusema mimi siku moja nitaenda mbinguni. No. Bwana sifiwe. Ninaomba tuende pamoja, maana tulikuwa kwenye dini. Wewe mwenyewe inawezekana wewe uko hapo kwenye dini, lakini Mungu jioni ya leo anasema hivi, anahitaji lazima uiweke sheria yake iwe ndani ya moyo wako. Sheria za Mungu ziwe ndani ya moyo, katika nia yako ziwepo sheria za Mungu. Maana yake umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi, aingie ndani mwako kubadilisha nia na fikra zako zimgeukie Mungu.
Ndipo utakaposhinda dhambi, ndipo utakapoingia mahali pale patakatifu. Ndio maana nasema tunasogelea mahali pale patakatifu kwa ujasiri. Haleluya! Hauji ujasiri bila sheria za Mungu kuwa ndani ya moyo wako. Hauji ujasiri, maana mtu aliye kwenye dini hana ujasiri kwamba anaenda mbinguni, lakini sisi tunaoenda mbinguni tunao ujasiri, maana ndani ya mioyo yetu, katika fikira na nia zetu, yupo Kristo ameweka sheria zake. Ndio maana tunaishi chini yake, maana nia zetu zimemgeukia yeye, zimemgeukia Bwana. Ndio maana tena kuongea sema sisi tunasafiri, neno la Mungu ni uzima. Lakini ndugu yangu ambaye bado hujakubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, uko mbali na Mungu. Kama sheria za Mungu hazimo ndani mwako, kama nia yako haijamgeukia Mungu, nia yako hujaikabidhi kwa Yesu, lazima dhambi itakaa kwako, lazima uzinzi utakaa kwako, lazima uongo utakaa kwako, lazima uchawi utakaa kwako, maana sheria ya Mungu haipo ndani ya moyo wako. Umeweka nini ndani ya moyo wako? Hebu tafakari jioni ya leo. Bwana ananena nawe jioni ya leo. Ndani ya moyo wako kimejaa kitu gani? Ndani ya nia na fikira zako unawaza nini? Unawaza nini ndugu yangu? Lazima ambaye hujaokoka unawaza uzinzi na ulevi, unawaza uchawi na uongo, unawaza uuaji ambaye hujaokoka, maana bado ile nia yako iko mbali na Mungu. Sheria za Mungu ziko katika Mlango uko wazi wa neema. Leo ni siku ya wokovu, leo ni siku ya kukombolewa. Ikaribisha sheria ya Mungu ingie ndani ya moyo wako, ili Kristo akae ndani mwako na dhambi iwe mbali na wewe. Utambue ndugu yangu bila nini na neno nalo jioni ya leo. Ninaenda ni ya wote, si yangu na ndugu zangu wa mbele ambao tunahubiri hapa, ni ya wote, hata watu wa Misri. Maana Bwana anayenena ndiye aliyefanya mbingu na nchi, ndiye aliyeumba wanadamu wote, wote wenye mwili, yule ni baba yetu. Ananena na wewe mtu wa Misri. Jioni ya leo badilisha maisha yako. Jioni ya leo mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi, aingie ndani ya moyo wako, aziweke sheria zake, abadilishe nia yako mbaya, ili mwangalie Kristo kila panapoitwa leo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio habari njema jioni ya leo. Kristo analo jema juu yako. Anajua jinsi unavyohangaika, anajua jinsi unavyotapatapa. Nakwambia bila kuwa na Yesu ni tabu. Tumetoka huko kwenye dini, watu wana dini wamezishika sheria na torati za Musa, amri 10 unaziimba wewe, inawezekana hata shingoni na msalaba lile, lakini bado ule moyo wako uko mbali na sheria za Mungu. Nia yako ni uaji na uzinzi, wakati sheria unaziimba zile, usiibe, usiseme uongo, unazini. Siseme uongo, nasema uongo. Kosa uliokosea ndugu yangu, ndani ya moyo wako utafungua kwamba ikae sheria ya Mungu, nia yako ibadilike, ili Mungu aliye hai aweze kubadilisha, uone utakatifu, ukaribie mahali pale ambapo tumeokoka. Ule mji hamna kuingia bila kuokoka. Ndimi sikudanganya. Watakaoingia mahali pale ni wale wateule, ni wale waliofungua mioyo wakamkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi, aingie ndani yao, abadilishe wawe wapya kabisa, ndio watakaokaribia ule mji.
Amina.
Yaani usidanganywe, dhambi itakula kwako tu, na hakuna mwanadamu awezaye kushinda dhambi hata huyu, mpaka umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi, aingie ndani mwako ili akubadilishe. Bila hivyo wewe utashinda kwa waganga, wewe utakuwa mzinzi tu, wewe utakuwa mwongo tu kama ulivyo. Na Jumapili leo wewe ulikuwa kwenye dini yako ile kubwa, wakati mwingine unaimba na kwaya eti, lakini humo umairazi ziko nyingi, walevi na wachawi mnaimba wote, mbinguni hamuingii. Ndio maana anasema jioni ya leo, sheria yangu ikae ndani ya mioyo yenu, ili nia zenu zote zinigeukie, ndipo muwe na ujasiri wa kukaribia patakatifu patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Ndugu yangu, utakuwa mshindi. Hata neno la mbinguni utalisema, lakini saa hizi huna ujasiri, saa hizi huna la kusema. Unajua hata huko mitaani wengine walokole wanajifanya eti wenyewe anasema naenda mbinguni, anajueje? Neno la Mungu jioni ya leo linasema ujasiri hautakuja bila sheria ya Mungu kuingia ndani mwako, bila kubadilishwa na kuishwa, hutakuwa na ujasiri. Haiwezekani. Dhambi nayo utasema mambo ya mbinguni, haiwezekani. Utasemeje wakati uko mlevi? Humo kwenye dini yako wachawi na wewe unawanga nao wengi. Wewe mwenyewe ni mzinzi, wewe mwenyewe mwasherati, binti tu umekuwa mzinzi, utasema habari za mbinguni? Jioni ya leo badilisha maisha yako, kimbia kwa Yesu aje kubadilishe. Ndani yako ataweka sheria, ndani ya moyo wako ataweka sheria.
Raha wala shetani. Dhambi haina raha, itakula kwako tu. Mwisho wa dhambi ni mauti. Shetani akudanganya na kauzinzi, eti uko binti unasema unakula maisha. Eti kijana damu zinachemka. Zitachemka damu, utafyagiliwa na upepo. Alafu na kuzimu jehanamu utaishia. Sema alipo. Mimi nakwambia kabisa, dhambi sio njema. Dhambi inakula kwako. Wewe kaa na uzinzi tu. Lakini jioni ya leo tunakwambia uzinzi si salama. Kwa shetani si salama. Hebu rudi kwa Mungu aliyekuumba. Jioni ya leo tunakwambia hii neema imekuja kwa ajili yako, na sio kwamba tunapanga kwa ufahamu wetu. Ndio maana wewe uko kwenye dini ya uhubiri, lakini ukija kwa Yesu ukamkubali Yesu, hata kupangia ratiba leo ukahubiri. Lakini kwenye dini wewe upo tu, Jumapili unaenda na kurudi, mpagani na wewe mko sawa, unafuruka haya na haya, kwa waganga wa kienyeji na wewe unaenda, uchawi na wewe upo, uongo, uzinzi, uasherati na dini unayo. Lakini jioni ipo neema, kusudi la Mungu ni jema juu yako. Njoo kwa Yesu akubadilishe, njoo kwa Yesu akufanye kuwa kitu kingine. Uwe jasiri kabisa, uwe ni mtu unaenda mbinguni Bwana. Dhambi isikutese, inakutesa. Hofu na mashaka uliyojaa nayo yanakula kwako tu. Uzinzi huu umelima mpunga saa hizi, maji yamekaa hapo yanasubiri mpunga uuzwe, uuzwe wote ukahonge mashegu ketea malize. Wanachoma tofali mamoshi haya yote, hela zikipatikana mashegu kete. Wanafanya shughuli zako zinaliwa na uzinzi. Na dhambi ni hela yako. Nguvu ulizo nazo ni za Mungu, akili na ufahamu ni wa Mungu, lakini akili zako na mali zote unamtumikia shetani. Jioni ya leo rudi kwa Mungu aliyekuumba. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, yeye ni Baba wa neema. Anasema zile dhambi nikishasamehe sitakumbuka uasi, nitasonga mbele na mwanangu, maana unakuwa mwana. Ukimrudia Mungu unakuwa mwana. Hahesabu yaliyo ya nyuma. Leo jioni ya leo waambie masheku gete yaya na alema galolo tutaka lolo. Yesu ukitamka hivyo ndivyo inavyokuwa. Maana Yesu anahitaji asikie ndani mwako, utamke kwa kinywa chako, ukiri kwamba jioni ya leo namrudia Mungu wangu aliyeniumba, maana nimechoka, shetani umenitesa. Wewe angalia hela nyingine kwa masheku, nyingine kwa mganga wa kienyeji, wachawi wakija watoto wote kama hao umewavalisha hirizi, utumishi mkubwa. Lakini tulio kwa Yesu hatujui mganga, mganga ni Yesu tu, hatujui waganga wa kienyeji. Hirizi hizo zote ni utumishi, ni hela. Kwani kwa mganga unaenda tu anakuwekea hirizi watoto wengine kwenye miti, unaingia mlangoni amechimbia machunguli, mengine yananing'inia, mengine chini yako kwenye kona, yaani utumishi mkubwa, alafu wa hela. Jioni ya leo njoo kwa Yesu. Kwa Yesu ni bure, kwa Yesu hamna pesa, kwa Yesu ni bure. Matunguli tutachoma, alafu tunasonga mbele. Hamna mchango utakaokuja kwako, maana tuliye naye sisi ni mganga wa waganga, Yesu Kristo peke yake aliyetoka kaburini, mwana wa Mungu, hakuna mwingine. Shangaa na wewe mwanadamu ndiye mtegemee. Lakini ipo neema jioni ya leo, ndugu yangu wa Misri, usiache, maana Mungu anayo kusudi juu yako. Anahitaji abadilishe moyo wako, anahitaji abadilishe nia zako. Nia zako si njema, hazimwelekei Mungu. Nia zako na moyo wako uko kwenye mateka ya Ibilisi. Jioni ya leo yuko Mungu, hatabadilisha, hatakuweka mwingine, hataweka sheria zake, hatabadilisha nia hiyo, utakuwa kiumbe kipya. Tunasonga mbele kwa mstari. Tunasonga mbele, maana sisi tulio katika Bwana hatuna hofu wala mashaka. Tunajua kwamba tunaishi na tutaendelea kuishi. Ndio maana neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni uhai. Unajua wengine hapa wanadharau, niende tu. Ndio maana unaona wengine wanakimbia na kukimbia, umeanza maneno yao, yaani hajui kwamba neno la Mungu ni uzima. Anapigwa upofu. Neno la Mungu ni uzima, ndugu yangu. Leo hii ukimkubali Yesu utamwona juu ya maisha yako. Leo hii safari ya mbinguni, wewe mwenyewe utakuwa na ushuhuda, maana akiingia ndani mwako atakufanya kuwa kiumbe kipya. Unakuwa mwingine. Sivyo ulivyo saizi, umebeba mamizigo tu. Nia saizi za watu, ukisema ufungue mioyo humo ni ujambazi, uzinzi, wezi, uchawi. Yaani mawazo yao ni machafu, machafu, takataka mbele za Mungu. Yaani basi tu Mungu akileta muujiza, Mungu anaweza kufungua mioyo yote kurasa hapo, maana yeye anawaona wote. Mioyo iko mbali mno, watu wamefungwa mioyo, nia zao ziko tofauti na Mungu aliyewaumba hapa. Yani wakifunguliwa watu unaweza ukashangaa, na huyu tena anawaza kula, na huyu anawaza kuzizi saizi naimba hata I love you humo ndani, hauzioni tu wewe, I miss you, ni uzinzi tu, asherati tu, uchafu tu, takataka. Mara nikabomoe wapi, nikale rushwa wapi, ni uchafu. Lakini jioni ya leo yupo mmoja tu anayeondoa uchafu, anayeondoa dhambi, Yesu Kristo peke yake, mwana wa Mungu anabadilisha, anakufanya kuwa kitu kingine. Kwa nini unasafari ya kwenda kwa Baba? Wewe mwenyewe unao ushahidi wa watu wamekufa. Wewe mwenyewe unajua hapa sio kwetu, hata kama unajifanya na moyo mgumu. Wangapi ndugu zetu uliozikata wewe unajua wewe ni mzuri kuliko wale. Ndugu yangu, jioni ya leo badilika. Sisi tu wasafiri tu, sisi tunapita katika dunia hii. Yupo aliyeifanya mbingu na nchi, yupo aliyeweka makazi haya, wala si yako wala yangu. Yupo aliyekuumba. Uzima ulio nao sio wako huo, una mwenyewe, maana hicho ni Bwana wa mabwana. Yeye ni Mungu aliye hai, atendaye kazi usiku na mchana. Huyo ndiye amekupa uzima, anakukirimia uzima ulio nao. Jioni ya leo badilika, kubali kubadilika. Maisha uliyo nayo si sahihi, kubali kumrudia Mungu aliye hai. Shetani hana neno. Wewe umeibwa tu, wewe umevunwa tu, maana aliyekuumba hataka kufanya hayo. Aliyekuumba hataka uone uzinzi kwako, hataka uone ulevi, hataka uone uchawi unaofanya, maana yake umeibwa sana. Mtu akilima mpunga, wezi wakiingia wanavamia vuna kabisa, tena umevuna wewe uliyekomaa. Shetani havunagi hao. Huyu shetani sasa haka kweli atakupeleka sumu, si watashangaa. Haka amekuwahi mwenye akili timamu, anajua utumishi ulionao, hata kutumia utamtumikia vizuri hawa wadogo sana, mpunga ambao hujakomaa. Lakini wewe uliyekomaa, mgeukie Mungu jioni ya leo. Yeye ndiye anayekulea, yeye ndiye anayekutunza, yeye ndiye anayekukirimia mema. Jioni ya leo mrudie, badilika ndugu yangu, uliko si sahihi, si maisha sahihi hayo, ni tabu, ni eza. Una mashaka, wachawi unaogopa kama Mungu, waganga ndio unaowategemea, umemsahau na Mungu. Yaani ni shida, mazindiko kibao, mara Mbalika, mara usafiri wapi, akifo na hama mpaka Sumbawanga unafika. Kazi yote unayoifanya inafanyia waganga. Njoo kwa Yesu aliye hai. Yesu atakuweka huru, utapata shida tena, utapata adha tena, maana tulio kwa Bwana tumewekwa huru, wala hatuna hofu. Hata wewe uliye mchawi, wote wanaowanga sio kusudi la Mungu, lazima mgeukie Mungu aliye hai. Nywele hizo sio mpango wa Mungu kuwanga usiku Bwana, sio mpango wa Mungu. Bwana, hata kama uko mchawi unaosikia jioni ya leo, badilika, badilika jioni ya leo, maana yuko Mungu aliyeumba watu, yeye ni Mungu wa wote, anahitaji wanadamu wote tumgeukie yeye. Wokovu umekuja kwa ajili yetu wote. Bwana sifiwe. Ipo neema jioni ya leo. Ndugu yangu ambaye uko mbali, nimeomba usogee. Jioni ya leo ipo neema, utamwona Mungu juu ya maisha yako. Anahitaji abadilishe moyo wako, maana wewe umeshindwa kuishinda dhambi, umeshindwa. Maana kwa wazinzi tukisema simama kwa mzinzi hasimami, wakati yupo. Kwa nini? Anaogopa. Jamani, dhambi inaogopesha. Watu wanazini lakini wanaogopa. Wazinzi wanajificha chochoroni. Kwa nini? Sema nyoosha mkono hapa, hata simama tu huyu. Wanajifanya watakatifu wakati wazinzi. Ndugu yangu, napenda kwamba uhitaji dhambi. Dhambi hiyo imekushika, umeshindwa njia. Jioni ya leo nataka nikwambie, ipo njia moja tu. Wewe kiri kwa kinywa chako jioni ya leo, mwambie Yesu, mimi nakuja kwako. Yesu atakubadilisha. Hiyo dhambi itaondoka ndani mwako, moyo wako utafunguliwa, moyo wako utaachwa huru. Saini zile zote I love you zitaenda. Najua vijana wana tabu, akipita vijana la nini, yani ni shida, ufahamu na moyo wote umefungwa na adui, yani ni dhambi na kana inaishi. Sasa nakwambia ndugu yangu, jioni ya leo usiache hiyo neema, hiyo dhambi si salama. Ndio maana hata wewe hukubali. Hata nikikwambia mzinzi asimame, asimame hata mmoja. Hata ukisema mwongo asimame, uongo hautaki, lakini anasema uongo. Ipo njia moja jioni ya leo, kimbilia Yesu awe Bwana na Mwokozi. Yeye ataondoa uongo, yeye ataondoa uzinzi, yeye ataondoa kiu ya sigara, yeye ataondoa ulevi, yeye ataondoa Uchawi, utafanya kiumbe kipya, utakuwa mwingine. Hata mimi niliokoka sikuokoka mtakatifu. Wote waliokoka hapa hamna aliyekuja mtakatifu. Ndio maana neno la Mungu jioni ya leo anasema, wala uasi wote sitaukumbuka, dhambi zote alizotenda sitazikumbuka tena, nitafanya agano jipya. Jioni ya leo ukimkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi, anasahau yote, anasamehe yote. Mwana wa Mungu, unaanza mambo mapya, unafanya agano jipya na wewe, unafanya urafiki mpya. Ndani ya moyo wako zinajaa sheria za Mungu. Ndani ya moyo wako unamwona Yesu tu. Uzinzi wote unakuwa umeenda, kila takataka. Unafanya nia nyingine, nageuka ile nia, kuwaza waza dhambi kunaenda. Bwana sifiwe. Naamini kwamba jioni ya leo jamani, hii neema ni ya pekee kabisa. Basi ninaomba uliye mbali, naomba usimame, maana ipo neema ya pekee jioni ya leo. Bwana wa mabwana yuko mahali hapa. Yeye ni Bwana anayeokoa. Yeye ni mwanaume wa wanaume, Yesu Kristo peke yake. Anabadilisha kabisa, anakufanya uwe kiumbe kipya. Hata shida ulizonazo, hata kama ni wachawi wanakutesa, itakuwa marufuku. Hata gusa mchawi kwako, maana sisi hamna mchawi anayegusa kwenye miji yetu. Hamna mganga yeyote anayekanyaga, maana anakutana na Yesu. Yeye ni mganga wa waganga, yeye ni mwanaume wa wanaume. Inakuwa full stop. Anaenda kutana na moto mkali mno. Basi ninaomba tusimame ndugu zangu, naomba tusimame kabisa jioni ya leo. Ipo neema. Yesu Kristo yuko hapa anayeokoa, yupo Yesu anayebadilisha watu, yeye aliyetuumba na mema, anatuasia wanadamu yaliyo mema, maana yeye ni Baba wote wenye mwili. Hivyo ndugu zangu, ninaomba mliokaa huko chini, hebu mheshimuni Mungu jioni ya leo. Mungu anahitaji abadilishe maisha yenu. Hebu simama juu kwa kumheshimu Mungu. Naona ndugu zangu na nyie mnatawanyika, naomba mrudi tu, maana tumeshamaliza kabisa. Njooni mahali hapa, ipo neema, wala usirudi nyumbani bila neema hii. Maisha tunayoishi si sahihi, naye Mungu anajua mawazo ya kila mwanadamu. Yaani hapo tulivyo sisi kwa Mungu wote peupe. Mungu usiku na mchana, yeye ni mchana tu kwetu. Kwa hiyo jioni ya leo hii neema usiiache kabisa. Ninaomba kabisa, simama kwa miguu yako miwili, mheshimu Mungu aliyekuumba, maana anaenda kusema na wewe, anaenda kubadilisha maisha yako, anaenda kukufanya kitu kipya, anaenda kukuhuisha, anaenda kukutoa kwenye adha na tabu mbalimbali, maana dhambi ni mbaya. Ninaomba tusogee kabisa, maana hii neema ya jioni ya leo ni ya pekee. Ni neema ya pekee kabisa, ambapo watu wengine kila leo toka asubuhi wamesikia maneno mengi, lakini jioni ya leo tumepata neema ya kusikia maneno ya Mungu. Mungu aliyetuumba anatutakia mema siku zote. Ninaomba msogee nyie huko, sogeeni ndugu zangu, naomba msogee, mheshimuni Mungu. Najua uzima tulio nao wote ametuhesabia siku za kuishi hapa. Hebu tumheshimu Mungu aliye hai. Basi ninaomba tusogee, tusogee ili geti msiogope. Tusogee karibu, watu siwe na hofu, maana nyumbani kwa Bwana wote ni wenyeji. Sogea kabisa, tena uwe huru, usijifunge. Jioni ya leo Mungu anaenda kusema kitu na wewe. Lazima jioni ya leo anaenda kufanya uwe kitu kingine. Jioni ya leo Bwana anaenda kutenda mambo mapya ndani mwako. Jioni ya leo Mungu anataka fanye urafiki na wewe. Hivyo ndugu yangu, naomba jiandae kabisa. Fungua moyo wako. Bwana anahitaji aweke sheria ndani ya moyo wako. Anahitaji abadilishe nia yako. Anahitaji abadilishe moyo wako uliosongwa na matatizo, umesongwa na shida na hofu na mashaka kila leo. Jioni ya leo anataka abadilishe Bwana. Yupo Bwana wa mabwana peke yake ndiye anayestahili na ndiye anayebadilisha peke yake. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Ninaomba ndugu zangu, hebu tutulie kabisa mbele za Bwana, maana ninaenda kuomba Mungu. Tafakari kabisa neno la jioni ya leo. Wote tukae katika hali ya utulivu. Ninaamini lipo kusudi la Mungu kwa ajili yako wewe. Kaa kwa utulivu kabisa, ninaenda kuomba Mungu. Tayari Mungu atakuwa amekutana na wewe. Wewe uwe na utayari tu kufungua moyo wako jioni ya leo. Hebu kaa kwa utulivu, fumba macho yako. Mheshimu Mungu kabisa, naenda kusema na wewe. Tulia kabisa, sikiliza ndani ya moyo wako maamuzi yako ya Mungu aliye hai, maana amenena nao kupitia neno la uzima jioni ya leo. Tulia kabisa, Bwana atasema na wewe. Haleluya. Ninaomba tufumbe macho. Asante Yesu. Asante Yesu.
Ametenda maajabu.
Yesu, ninaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, nalihimidi jina lako na kuliinua mtakatifu
Kwako. Je, utaishia wapi?
Mno. Ndio maana tumeleta maneno ya Mungu haya, tumeshitukiza mioyo ya watu wengi, tumekuwa kama tumeishitukiza. Hawakutegemea kwamba tutakuweko hapa, hawakupanga kwamba leo usiku wa leo utakuwa ni wa kusikia, wa kulala, wamesikia maneno ya Mungu. Mioyo yenu najua imeshitukizwa, na kwa jinsi hivyo, kwa kushitukizwa huko huko, Mungu amekuletea neema. Hebu ingekuwa kweli mngepokea.